Bwana, karibu katika dunia ya taarifa zenye kushangaza, kustaajabisha, lakini zitakazokuacha mdomo wazi kama si kuchangamsha ubongo wako pia. Sasa taarifa ya kwanza ambayo niko nayo leo ni kuhusiana na mapishi. Je, katika eneo unaloishi ni siku gani ambayo uliona kikiwa kimepikwa chakula kingi mpaka ukapigwa na butwa? Huenda zilikuwa ni kilo 200 au kilo 250 zilizokufanya uamini kwamba chakula kilichopikwa ni kingi sana. Lakini sasa na kusogezea taarifa hii kutoka kwa wapishi wa Kipalestina. Jumatano tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2022, wapishi hao walipika chakula maarufu katika utamaduni wao kinachofahamika kama mujadara. Mujadara ni chakula kinachopikwa kikihusisha mchanganyiko wa dengu, mchele pamoja na vitunguu. Sasa bwana, unaambiwa chakula hiki kilipopikwa siku hiyo kilikuwa na uzito wa tani 4.5 na mapishi hayo mazito kabisa yalifanyika upande wa magharibi mwa Yeriko. Na usoma Biblia mtakuwa mnajua Yesu alipita katika mitaa hii pia. Wapishi wa chakula hicho walieleza kwamba waliamua kupika tani hizo 4.5 kwa lengo la kutaka kuvunja rekodi za dunia na kuingia katika rekodi za Guinness ili waweke rekodi yao mpya. Sasa sijajua mpaka hivi sasa kama wamefanikiwa au watafanikiwa, kwa sababu ni kitu ambacho kimefanyika mapema sana. Ngoja tusubiri majibu kutoka Guinness. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, ukiniita Mastermind Junior pia utakuja kosea. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare taarifa zote kutoka katika channel yetu.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.